Miaka 26 ni wa hivi punde kubuni kituo cha redio ambacho mawimbi yake huenda umbali wa mita 200. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Wanji Sostin, Ndiwa ameunganisha tu vifaa vya redio zilizoharibika na kutumia tu shilingi 200 kufanikisha ubunifu huo katika eneo la Chebumbai, Mlima Elgon.
Tunazuru kijiji cha Chebumbai, eneo bunge la Mlima Elgon, kaunti ya Bungoma. Hapa tunamkuta Joseph Ndiwa na wenzake wakiendeleza kipindi cha redio.
Wakazi wa eneo la Kaptama, eneo bunge la Mlima Elgon, walilia barabara mbovu.
Pasipo na umakini hautaamini iwapo nyaya hizi zilizounganishwa kwa pamoja zimeunda kituo cha redio cha jamii. Ndiwa anatupa taswira kamili ya ubunifu wake.
Hii material nimepata tu locally kwa sababu kenye nimetumia hapo ni resistors, transistors na capacitors. Hizo tu ndio nimetumia. Hata ukiona hiyo strip board ni ile tu sikuweza na pesa ya kununua strip board ingine kubwa. So nikatafuta ile microphone ilikuwa imeharibika, nika scratch hizo vitu zote zenye zilikuwa hapo ndani, then nikaanza kupanga mwenyewe ile ma resistors, ma transistors na ma capacitors. Of which sasa nimeconnect hizo vitu zote na microphone na jack pin ya simu. So nikichezesha hiyo ngoma kwa hiyo jack pin inaingia kwa hiyo ma transistors, ma resistors na capacitors, then inaunda hiyo radio waves, then inakuwa transmitted.
Ndiwa ambaye anasomea kozi ya ualimu anasema kuwa ametumia shilingi 200 tu kufanikisha hili.
Kenye nimenunua hapo tu ni transistor na nilinunua tu shilingi 40. Transistor tu peke yake, kwa sababu hiyo ndio ina regulate the current flow na voltage. So inatakana yenye unajua iko sure inafanya. Then hizo capacitors nilikuwa nachomoa naiweka na itest vizuri kama inafanya na ipanga. So hii kitu yote gharama hii kitu sidhani kama inaweza fika hata shilingi 200.
Hilo si ajabu kwa mamaye Alice Kiptoo. Anasema kuwa mwanawe Ndiwa amekuwa na mazoea haya ya kuvumbua vitu tangu utotoni.
Hao wanaongea huko, hii redio inaongea. Mpaka wanasema mama, nakutakia Jumapili njema, sijui nini. Nikaanza kucheka na kusema hii naye ni akili gani huyu mjamaa ako naye?
Uwepo wa Kabuoy FM kijijini hapa ni kifungua macho kwa hawa vijana watatu walioajiriwa hapa wakiwa na ari ya kumaliza masomo yao ili kuwafikia masomo hitajika. Samuel Juma Barasa ni kurutu wa kusoma habari.
Ushaajiriwa bana, unaenda kusoma.
Unajua dada, lazima unajua kuna vitu kidogo labda sijaifahamu sana huko mbele, lakini upande wa kutoa news mimi naye yo, yani tuseme practical of journalism yo already mimi niko hapo 100%.
Wanji Sostin, TV47, County ya Bungoma.
Na mtazamaji.